Lazima tukubaliane kwamba sisi washabiki pamoja na wanachama ndio tulisababisha hii Simba mpaka hapa ilipo. Kwa nini nasema mpaka hapa ilipo? Hao washabiki walikuwa nje, sisi ndo walitupa kimuemue mpaka kuingia kwenye kupitisha katiba ya kipumbavu kama hii ambayo inatupelekesha sasa, kwa sababu haya yote yanatupelekesha ni mambo ya katiba ambayo yanatupelekesha haya. Kipindi wakati Mo anakuja kuwekeza Simba ilikuwa 2017, tuko kwenye mkutano wa Ustaz Messi. Sisi wanachama tulikuwa tunahitaji muda wa kutosha kupitia ile katiba. Lakini hao fans unaona wako nje wanakuambia sio wanachama, walituona sisi kama vile tunataka kutengeneza mambo ya ganji, kwamba kama vile tunataka tukupiga hela kwa mwekezaji, ndio maana tunataka tuipitishe ile katiba. Hakufikiria kwamba yale ni mambo ambayo yatakuja kutuumiza hapo baadaye baada ya miaka kadhaa. Wao waliangalia tu kwa kipindi kile baada ya kutokea mwekezaji, kwa wakaangalia tu rizasi ya matokeo, maisha yaendelee. Kwa na sisi kulingana na fans wako wengi kuliko sisi, sababu Simba yote unayoiona hivi mpaka sasa hivi Simba ina wanachama 18,600. Ni wanachama idadi ndogo kabisa, ambayo sisi walikopo nje fans ni wengi kuliko sisi wanachama. Kwa sisi baada ya kutokea zile vurugu, wanachama ndani fans kupiga kelele huku nje na sisi wanachama ndio wenye maamuzi, ikabidi tukubaliane nao, tushirikiane nao mawazo ili Simba iende kule tunakokuhitaji. Mategemeo yetu sisi tulitegemea kwamba ni mambo makubwa zaidi ya hivi sasa hivi tunavyovifikiria, na mimi naweza nikasema kwamba au naweza nikamkosea mwenyekiti kiongozi wetu ambaye alitoka madarakani, lakini sina budi, lazima nimshushie tu lawama. Mtu ambaye anatupeleka sana hapa tulipo ni TRY Again.
Nani huyo?
Sababu TRY Again ndo alizunguka kwenye matawi, mimi tawi langu la Mpira Pesa. Alizunguka kwenye matawi kuturubuni, na hususan alitumia matawi nguli, ambao yale matawi kama unakwambia kwa tawi letu la Mpira Pesa, ukienda huko Ngurumo za Simba, ukienda wapi. Kwa hiyo alikuja kutushawishi. Katika kutushawishi tukajikuta tumeingia kwenye kitu ambacho sio sawa, ambao wazee wetu walikuja wakatuambia, wazee wetu akina Mzee Kilomoni, bwana huku mnako kwenda mtakuja kuona madhara yake baada ya miaka 5 mbele, na ndio kweli haya ambayo tunayaona. Kwa hiyo walichokitumia wao ni kwamba walitumia upeo wetu sisi wa njaa zetu na akili zetu kuwa finyu kutupeleka kwenye sehemu ambayo kwenda kuchuma vitu ambavyo sisi hatujui madhara yake baadaye yatakuwaje. Kwa hiyo walikaa wakatumia akili, alimchukua Mo na TRY Again wakawa ni maswaiba, wakajua kabisa watu hapa pana pesa, ila ulaji wa hii pesa inatakiwa lazima tuwafumbaze watu. Mo akaingia kwenye sehemu ya madaraka mwenyekiti wa bodi, kwa sababu leo watu wanamlalamikia Mangungu, lakini hawamesahau kwamba mwenyekiti wa bodi kabla wao wakina Mangungu alikuwepo ni Mo. Kama Mo alikuwepo anahitaji sisi tufike kwenye mchakato huu, mchakato ukamilike, kwa nini alivyokuwa yeye mwenyekiti akulikamilisha hili? Kwa hiyo hapo unapoangalia unaona kabisa hata huyu mwekezaji wetu kuna vitu ambavyo alikaa na yule mwenzake huyo TRY Again kuweza kuturubuni sisi tuweze kuingia kwenye huu mfumo. Sasa leo wamegombana wenyewe. Unajua Mungu siku zote hamfichi mnafiki. Yaani wale walikaa pamoja wakaja wakatengeneza kamati yao wakatuingiza sisi kwenye mfumo, tumeingia kwenye mfumo. Sasa leo wamegombana. Baada ya kugombana, mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi pamoja na mwenyekiti wake ambaye ndio ule TRY Again, sasa saizi wanatoleana uchafu wao. Sasa katika kutoleana uchafu wao, unajua siku zote mtu mwenye hela agombani na mtu ambaye hana hela. Kwa hiyo Mo alichokifanya katukimbia sisi, kaenda kuishi Dubai, katuacha sisi huko. Na alichokifanya kaenda kafukuza wale watu wake wote ambao wa kipindi kile, kaingiza wale watu ambao sisi tunawakubali. Ambao watu tunawakubali sisi walikuwa ni kina Swedi Nkwabi, ambao Swedi Nkwabi sisi katika upande wetu wa wanachama baada ya kuingia kwenye mchakato, sisi tulimpendekeza TRY Again kwamba ndio awe mwenyekiti wetu wa wanachama. Lakini TRY Again alitukataa. Akasema bwana yeye kulingana kashakamilisha mchakato wa kwenda kwenye mabadiliko, yeye atakuwa kama mjumbe wa kawaida, yeye hataki mambo ya uongozi. Kumbe tayari walishapanga kwamba sisi tukishamchagua huku mwenyekiti mwingine, yeye aende kuwa mwenyekiti wa bodi upande ule wa kule. Kwa huku sisi tukamchagua mwenyekiti wetu Swedi Nkwabi, kwa sababu sisi wanachama wa Simba ni watu ambao waelewa sana na ni watu ambao tukifanya maamuzi yetu tunafanya maamuzi ambayo yaliyonyooka kabisa. Tukamwona kabisa Nkwabi ni mwenyekiti ambaye sisi atatufaa na sisi vijana tutamtuma, ataenda kufanya vitu ambavyo vinavyohitajika. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Baada ya kumweka Swedi Nkwabi, Swedi kwenda kuangalia ile katiba, akarudi tena kwenye matawi yetu. Uzuri Swedi ametoka kwenye tawi letu la Mpira Pesa, akaja akatuambia bwana, ile katiba mliipitisha ile, mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu mimi nikiingia nakuwa kama mjumbe wa kawaida. Kwa hiyo lazima tu tukaifanyie marekebisho ile katiba ili niweze kuwa na mamlaka, kwa sababu mimi ndo mwenye hisa 49 nani 51. Yule bwana kurudi kule, kufika kule kwenye kile kikao cha bodi, katika maongezi waliko hapo wamezungumza, yule bwana akaonekana kama nuksi. Wakati huo hao fans wanalalamika ambao sio wanachama, Simba ilikuwa inafanya vizuri. Sijui umeelewa ndugu yangu. Simba ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo wao hawakutaka kuangalia mambo ya katiba, hawakutaka mambo, yani wao walikuwa hawayajui. Swedi Nkwabi akaja akasema bwana, mimi ni mtu na shughuli zangu na ninafanya mambo yangu ya kimaisha, mimi Simba yenu nawaachieni jengeze heshima yangu. Akatuacha. Sisi tukawa tunaendelea na nani. Ila alituambia mwenyekiti yoyote hata babako mzazi ukimweka pale lazima ataonekana hafai kulingana na katiba mliokuwa mmeiweka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata huyu Mangungu leo ambao watu wanamtukana, watu wanamnanilia au wanamkosea, Wanamkosea kwa nini?
Kwa hiyo
Huyu hana mamlaka yoyote. Sisi wenyewe wana Simba pamoja na washabiki hao ambao leo wanaambiwa sijui wanageuka upande huu upande huu, sisi ndio tumesababisha Simba kuwa hapa.
Sasa kwa nini wao huwa mnamlaumu?
Na ni Mangungu. Mimi binafsi huwezi kunikuta kwenye chombo chochote ambacho nikihojiwa nikimlaumu Mangungu, kwa sababu najua madhaifu ambayo tuliokuwa tunayafanya. Ili Simba tutoke hapa tulipo, lazima tuache unafiki, tuanze moja huu mchakato. Huu mchakato ulipelekwa kimagumashi kwa sababu ya maslahi ya watu. Leo hii hapa tunavyozungumza, hapa sasa hivi tunavyozungumza, Simba tumefeli kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ya vita yetu ya ndani. Sasa sawa bwana, tunacheza na experience ya uongozi, tunacheza na experience. Kuna kundi ambalo kupitia kwa upande wa TRY Again wamepambana ili Simba ifungwe, kwa sababu Simba ikifanya vizuri hatuwezi kutoa kasoro za Simba. Kwa watu wanapambana.
Ngoja kwanza. Kwa maana hiyo kwamba Simba pale kuna makundi ya aina mbili. Kuna lile ambalo Simba ikifungwa linafurahi na lile ambalo Simba ikifungwa wanapata huzuni.
Sisi tuko makundi. Umeona hao waliotoka kuwahoji wakina Bigi? Hawa Simba ikifungwa huwezi kumhoji akaja akakwambia sijui madhaifu ya Simba. Yeye atakuwa anakushangilia Mo ya oya, kumbe ajui ana mapungufu yake. Sio, umeelewa? Ila Simba ikifungwa wote tunakaa lugha moja. Tunajiangalia wapi tulipokosea. Hawa wote ambao unawasikia sijui kina GB 64 kina nani, hawa wote mkutano wa Simba ukiwekwa wanakaa nje. Wao sio wanachama. Leo hii umeona drama inayopangwa hapa sasa hivi. Tunaenda kwenye masuala ya kuandikisha wanachama wapya. Hifadhini hii video. Mangungu anapita tena. Huu ni mchakato.
Mangungu?
Huu ni mchakato umeshaandaliwa. Yaani yule bwana kwa sisi wanachama tulikuwa ndani. Sisi hatuhitaji wa viongozi wote. Yaani sisi, mimi mwenyewe binafsi hapo ukiniambia na tawi letu tuliokuwepo, hatuwahitaji viongozi wote. Hadi yule Mo mwenyewe hatumuhitaji.
Kwa nini Mangungu apite tena?
Tunahitaji tuanze upya, eh?
Kwa nini?
Mangungu atapita wote atapita tena kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi wafansi wa Simba wako kimaslahi, wako kwa ajili ya timu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wale watu wanao uwezo wa kuorganize na kuwatengeneza wakaingia wakawa wengi. Kwa sababu nimeshakwambia idadi ya wanachama tuko 18,600 ambao sisi wenyewe tunajuana, tukikaa kwenye mkutano tunajua mwanachama mwenzangu, mwanachama mwenzangu. Leo hii tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani mwezi wa kwanza tarehe 29, unaenda kutuletea wanachama wapi? Hao wanajua nini kuhusu Simba? Wanajua nini kuhusu ile katiba tulifanyia mabadiliko? Maana yake tunaenda kutengenezewa mazingira ya yule mwenyekiti kupita tena, na hiyo sikufichi. Kama asipogombea Mangungu akapita, basi kwa sababu Mangungu ni chawa wa TRY Again. TRY Again ana pesa, yuko vizuri. Mangungu na TRY Again yule wawili moja. Kwa hiyo sasa kama hatogombania TRY Again, kama hatogombania Mangungu, basi atagombania TRY Again. Na akigombania TRY Again lazima apite. Na akipita Mangungu lazima achaguliwe kwenye ujumbe wa bodi. Kwa hiyo tumerudisha nini? Si yale yale. Kwa hiyo lazima tuache unafiki wana Simba.
Kwa
Tuzungumze tatizo lilipo. Tusitake kumtupia sijui yule anapewa hela na kiongozi fulani, sijui yule anapewa hela. Tuongee tatizo lilipo. Tatizo lilikuwepo ni vita kati ya Mo na TRY Again ambao wao ndo walianzisha huu mchakato.
hiyo vita ya Mo na TRY Again ikiisha Simba ime
Simba itarudi na mimi sikufichi. Leo hii hata leo wakubali wakae pamoja wakasema mambo yamalizike. Si Simba hamna timu ya kutufunga. Sisi tuna
sawa.